Mambo fresh.
Poa, mambo vipi? Fresh kabisa.
Bwana, tuwaambie mmekuja kutoa msaada katika kituo cha Furaha na Amani kuelekea katika mchezo wenu wa kimataifa. Tuambie pengine kitu gani ambacho kimewasukuma nyinyi kama mashabiki wa Simba kuweza kusema kufanya matendo ya huruma.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ehe. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na leo tuko mahali hapa. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Sisi kama wanasimba ni desturi yetu kumshukuru Mungu. Si tu kwa sababu ni wanasimba, lakini pia kwenye maisha ya kawaida ya binadamu ni muhimu kumshukuru Mungu na kufanya matendo ambayo ni ya huruma. Kuna watu wengi ambao wana uhitaji na Mwenyezi Mungu anapokea sana dua ambazo ni za sadaka tunapelekea wale ambao hawajiwezi na wale ambao wana uhitaji wa vitu mbalimbali. Sisi kama mashabiki leo tumechagua kituo hiki cha huruma na amani, cha furaha na amani ambacho ni cha Mama Teresa, na kwa kweli tumefarijika kuja hapa.
Furaha na
Wakati uliopita kama mnakumbuka tulikuwa Zanzibar kwenye kituo kingine cha watu yatima, pia tulifanya hivi, lakini safari hii tumekuja hapa, na hii yote ni kumshukuru Mungu kwa hatua ambayo timu yetu inapiga na kwa hatua ambayo timu yetu imefikia. Tuko hatua ya fainali. Kesho tuna mechi na tumefika wakati kabla hatujafika fainali tulimwomba Mungu tufike fainali. Ametufikisha fainali. Na sasa tunamwomba Mungu tuweze kukamilisha fainali tupate kile ambacho yeye ameamua sisi tuwe nacho. Na kesho tuna mchezo pale Berkane saa 4 usiku. Na sisi kama mashabiki wa Simba ambao ni wachezaji namba 12 uwanjani, ni jukumu letu. Hatujaenda kule, tupo, lakini jukumu letu kumwomba Mungu na kumwambia Mungu asante kwa kutufikisha fainali, na sasa Mwenyezi Mungu tuvushe hapa ambako tupo ili tuweze kulibeba kombe ambalo ni historia tunaenda kuiweka katika nchi yetu ambayo haijawahi kutokea, na tunatamani historia hii Simba ndo aanze kuleta kombe hapa Tanzania. Kwa hiyo kama mashabiki ni jambo la kumshukuru Mungu, sadaka ni heri, na sisi tumekuja kufanya jambo la heri, matendo ya huruma, kumwomba Mungu na kumshukuru, na ili tuweze kwenda katika hatua ambayo tunaitamani kama mashabiki wa Simba.
shukrani.
Yeah.
Faza, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, tupo bwana hapa Mburahati kwenye kituo cha Furaha na Amani. Mashabiki wa Simba kama unavyowaona wamekuja kutoa hapa chochote kitu kuelekea katika mchezo wao wa kesho dhidi ya RS Berkane, na tupo na sister hapa. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwema?
Wema, asanteni sana, amechagua kituo hiki kutembelea sisi. Nashukuru sana.
Ndio. Unajisikiaje kuona watu hao mashabiki wa Simba ambao wamekuja kuwatembelea, kuwaona na kuleta chochote kitu? Una kitu gani ambacho unaweza kuwaeleza?
Sisi tumefurahi kupokea yule zawadi, amechagua kituo hiki. Na Mungu akubariki. Asanteni sana.
Fresh, eh? Bwana Father Shmako, kwema?
Asante sana, namshukuru Mungu.
Bwana, matendo haya ya huruma ambayo mmefanya kuelekea katika mchezo wenu wa fainali siku ya kesho lakini hii pia inaongeza dua kwamba kuona mechi itasalia Benjamin Mkapa.
Hilo tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini tunaliomba sana, na naamini unapoomba Mwenyezi Mungu hakuachi mja wake. Tunaamini Mungu atatutendea haya ambayo tunayaomba, atatujalia. Na tumeliweka mbele hili la kufanya haya matendo ya huruma, yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tumeanza kumuomba muda mrefu na mpaka hatua tuliofikia, kwa kweli tunamshukuru sana, na hatutachoka kumuomba, tutaendelea kumuomba. Tunachoomba haswa atufikishe pale ambapo sisi tulikuwa tumejiandaa napo, na ni ili kuchukua ili kombe, tuweze kushinda hizi mechi mbili, tuchukue kombe. Tutashukuru sana na tutaendelea kumshukuru. Na hiki sio kwamba ni leo tu, tutaendelea kufanya hayo panapo majaliwa, tutakapojaliwa, tunapokuwa na uwezo, tutaendelea kufanya haya kwa sababu ni wajibu wetu. Kuna watu wanyonge wanatamani, lakini uwezo hawana. Na sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia uzima, ametujalia nguvu na kuweza kutafuta riziki na kuzipata, tutaendelea kukifanya hiki. Lakini yote haya tunamwachia yeye Mola wetu.
Kwa uchache kwa kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na mechi ya pili ya marejeano, CAF wakishatangaza mechi kuchezwa kule Zanzibar na nyinyi mkiamini kwamba inatakiwa ichezwe Benjamin Mkapa, kitu gani ambacho unaweza kusema?
Yaani kuhusu mechi, Kanuni na taratibu zipo, lakini yote najua kuna figisu figisu figisu, lakini yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mpangaji wa yote na yeye ndo mweza wa kila kitu, hamna zaidi yake yeye. Analoamua yeye, hata hao watagombana, watakwenda, watarudi, lakini mwisho wa siku tutapata kile ambacho tunakitaka kupitia yeye mwenyewe.
Ndio. Shukrani.
Asante sana bwana.
Sasa kaa hapa ngongea kabisa. Kaina bila muongee kabisa.
Fresh eh? Bwana Father Shmako.
Asante sana, namshukuru Mungu.
Kwema? Bwana, matendo haya ya huruma ambayo mmefanya kuelekea katika mchezo wenu wa fainali siku ya kesho, lakini hii pia inaongeza dua kwamba kuona mechi itasalia Benjamin Mkapa.
Hilo tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini tunaliomba sana, na naamini unapoomba Mwenyezi Mungu hakuachi mja wake. Tunaamini Mungu atatutendea haya ambayo tunayaomba, atatujalia. Na tumeliweka mbele hili la kufanya haya matendo ya huruma, yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tumeanza kumuomba muda mrefu na mpaka hatua tuliofikia, kwa kweli tunamshukuru sana, na hatutachoka kumuomba, tutaendelea kumuomba. Tunachoomba aswa atufikishe pale ambapo sisi tulikuwa tumejiandaa napo, na ni ili kuchukua ili kombe, tuweze kushinda hizi mechi mbili, tuchukue kombe. Tutashukuru sana na tutaendelea kumshukuru. Na hiki sio kwamba ni leo tu, tutaendelea kufanya haya panapo majaliwa, tutakapojaliwa, tunapokuwa na uwezo, tutaendelea kufanya haya kwa sababu ni wajibu wetu. Kuna watu wanyonge wanatamani, lakini uwezo hawana. Na sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia uzima, ametujalia nguvu na kuweza kutafuta riziki na kuzipata, tutaendelea kukifanya hiki. Lakini yote haya tunamwachia yeye Mola wetu.
Kwa uchache kwa kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na mechi ya pili ya marejeano, CAF wakishatangaza mechi kuchezwa kule Zanzibar na nyinyi mkiamini kwamba inatakiwa ichezwe Benjamin Mkapa, kitu gani ambacho unaweza kusema?
Yaani kuhusu mechi, kanuni na taratibu zipo, lakini yote najua kuna figisu figisu figisu, lakini yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mpangaji wa yote na yeye ndo mweza wa kila kitu, hamna zaidi yake yeye. Analoamua yeye, hata hao watagombana, watakwenda, watarudi, lakini mwisho wa siku tutapata kile ambacho tunakitaka kupitia yeye mwenyewe.
Ndio. Shukrani.
Asante sana bwana.